Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Victoria Ezekia Wenje amesema wapambe wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na wa makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu ndio chanzo cha mtifuano ndani ya chama hicho. Wenje amesema hayo Ijumaa Januari 3, 2025 alipozungumza na waandishi wa habari, viongozi na wanachama wa Chadema jijini Mwanza baada ya kurudisha fomu. Amesema kinachoendelea kwa sasa ni chama hicho kujaribu, lakini wanaoleta shida ni wapambe wa viongozi hao ambao kila upande unatukana upande mwingine. Lazima chama kiwe tested, kijaribiwe. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe na Lissu. Hatusikii Mbowe amemtukana Lissu wala Lissu amemtukana Mbowe, ni wapambe tu. Ameongeza, ukimtukana sana Lissu kesho utakutana naye, ukimtukana sana Mbowe kesho utakutana naye, ukimtukana Wenje leo sisi sio milima tutakutana. Amewataka wanaomuunga mkono kuacha kutukana wengine kwa kuwa hawawezi kumsafisha kwa matusi bali kwa hoja. Chama chetu ni kikubwa kuliko mtu yeyote. Hii dunia tunapita, tuweke akiba ya maneno, kuna maisha baada ya uchaguzi, amewaambia wanachama waliofika kwenye mkutano wake na waandishi wa habari. Katika hatua nyingine, Wenje amechukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho kuijaza na kuirejesha siku ya juzi katika ofisi ya kanda ya Victoria. Amesema licha ya kuonekana kama kuna kutoelewana, Tundu Lissu ameongeza kuwa mwenyekiti wa chama hicho, ila akichaguliwa Lissu akachaguliwa, wataangalia namna bora kufanya kazi kwa pamoja. Mimi Tundu Lissu ni mtu ninayemheshimu, amekuja kwetu kijijini, mimi kwao, na Tundu Lissu ni sehemu ya familia yangu. Tutayavuka salama, lazima niangalie namna gani tutatengeneza mahusiano na kufanya kazi kwa pamoja. Hata hivyo, Wenje amesema nipo tayari kuwa msaidizi wa mwenyekiti yeyote atakayechaguliwa na watu wa Chadema katika shughuli yoyote. Naamini nina uvumilivu wa kutosha, hekima, busara, subra ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Nilitia nia, lakini leo natangaza rasmi kugombea nafasi hiyo kuanzia leo na kwa kuwa mgombea rasmi wa nafasi ya makamu mwenyekiti. Wenje amesema miongoni mwa mambo yanayofanywa atakayeshinda nafasi hiyo ni kusimamia maadili, kueleza siku ya hivi karibuni baadhi ya wanachama na makada wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuwatukana wengine wakidhani ndiyo siasa, kinyume na maadili yao. Pia amesema atasimamia Chadema Digital kuhakikisha wanakusanya mapato ya kutosha yatakayotumika kuendeleza chama, kutoa mafunzo kwa viongozi na posho kwa makatibu wa chama hicho, akidai wanafanya kazi kubwa ya kukijenga lakini hawalipwi kitu. Makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Halidi Swaleh amempongeza Wenje kwa kutombeza mtu yoyote wakati akizungumza na waandishi wa habari, akisisitiza kipindi cha uchaguzi ndani ya chama hicho na cha kuongeza ni kutenda kwa busara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.